Nimetumwa na viongozi wenzangu wa kamati hii ya amani kutoa tamko letu. Kwa hiyo wamenisimamisha kwa niaba yao nitamke tamko letu ambalo ndilo la kamati yote kwa ujumla, lakini pia kwa niaba yao kutoa tamko la shukurani. Ni hayo mawili tu. Kwa niaba ya kamati ya amani, tamko letu ni kusema kwamba sisi kamati ya amani, kwa maana viongozi wa dini mbalimbali wa Tanzania, kwanza tunampongeza rais wetu Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake kwa kazi kubwa nzuri anayoifanya kwa maendeleo ya taifa hili. Hivyo basi tunaahidi kuiombea serikali yetu na kuiunga mkono katika juhudi zote zinazolenga kuendeleza na kusimamia amani ya nchi yetu, vile vile uzalendo na umoja wa kitaifa, pia na kuyaenzi maadili yetu aliyotupa Mwenyezi Mungu, ikiwa pamoja na kupinga mila zote potofu zenye kudhalilisha utu wetu, ikiwemo vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, kadhalika kuinua uchumi wa nchi na uwajibikaji katika kazi. Naomba kuwasilisha hili ndio tamko letu kamati ya amani. Tujipigie makofi. Tuongeze tena kujipigia makofi. Na baada ya kutamka tamko hilo kwa niaba ya kamati ya amani, vile vile nichukue nafasi hii sasa kufanya jukumu kubwa sana lenye thamani, nalo ni la kushukuriana, kwa sababu pasi na kushukuru utu wa binadamu unaweza ukakosekana. Nizingatie hilo kwa sababu hata wale watu wanaosoma Qur'ani, Qur'ani yenye sura 114 kwa juzu 30 yenye aya 600,000 na kitu, Mwenyezi Mungu ameianza sura ya kwanza kwa kuonyesha umuhimu wa kushukuriana pale aliposema alhamdulillah, namshukuru Mungu. Kisha alikuwa na uwezo kutumia lolote katika majina yake 99 kumodify ule uungu wake, lakini aliacha majina yote akaweka jina la kwanza la shukrani, alhamdulillah, kuonyesha hiki ni kitu muhimu sana kati ya mtu na Mungu, lakini kati ya mtu na watu wenziwe. Kwa hiyo kwa lugha fupi na washukuru, asanteni sana. Tukianza kumshukuru yeye Mwenyezi Mungu, lakini pia tunaishukuru serikali kwa sababu lau si serikali kwa kazi nzuri tusingeweza kukaa hapa. Lakini kwa namna ya kipekee namshukuru ndugu yangu Sheikh Omar Mbalamwezi, Mzaramu huyu wa Ukae. Nakushukuru sana sababu siku tuliokuja hapa kushuhudia makabidhiano ya ofisi kati ya wakuu wa mikoa wawili, yule tuliokuwa naye na huyu tuliompokea sasa, ndiyo siku niliyomuomba kwa maneno kwamba bwana we, Jumanne sisi tunaomba ukumbi wako. Akasema imekwisha hiyo. Hakunambia andika barua au mbona hivyo. Aliingia kichumba hichi kidogo akatoka, nilikuwa nimekaa pale, akanambia imekwisha. Na wallahi juzi niko Dodoma katika mwaliko wa mama kuhusiana na uzinduzi na ufunguzi wa Ikulu kule, akanipigia simu niko kule, akaambia bwana Jumanne kama kawaida, Jumanne. Nikamwambia Jumanne. Akasema poa, imekwisha hiyo. Jana tena saa moja moja hivi nikajua tunataka kuzungumza habari zile zetu zile, tuna habari zetu. Akaniambia bwana kesho tena, akanambia na chai ninayo. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Hivi ndio tunataka viongozi kama mkuu wa wilaya ya Kinondoni ambaye umekuja kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa, nakushukuru Sheikh Saad.
Mimi ningependa nikusemee siku moja niwe na kipindi kukuzungumzia ndani ya miezi 3 nilokaa na wewe kule Kinondoni. Naona nitakuwa na matabu mengi sana kuhusiana na utumishi wako bora. Mungu akubariki sana. Akubariki sana. Wote, nianzie na wale waliotoa salamu za vikundi mbalimbali kwa taasisi zao. Katika siku nilofarijika, hakuna siku kama hii ya leo. Kila aliyokuja hapa amekuja na namna ya kuniongezea umri. Unajua mtu anakuwa uhuru wa kusema chochote, na sisi tunajuana tulioishi hapa mjini. Ilikuwa kila anayekuja nampa dakika 3 kwanza, ehe. Lakini wote naona Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Askofu Bendera na wenzio wote, mashehe wote wa wilaya mliokuwepo hapa, maaskofu wote, nirudie kusema na washukuru, na niko pamoja na nyinyi, na bila shaka nanyi mko pamoja nami. Tuzidi kuwa pamoja katika kuangalia jambo hili. Na niliteta kidogo na katibu hapa, akasema tutakuwa na kikao sasa cha viongozi, tutaitana kwa ajili ya kupanga namna ya kufanya kazi, ya kutumikia na kuthibitisha na kusimika amani yetu Dar es Salaam. Tutakuwa pamoja, semeni inshallah. Mwisho kabisa, nichukue nafasi hii sasa kurudisha kipaza sauti hichi kwa waendeshaji, lakini hao ni washukuru sana Bwana Masanja na ndugu yangu Sheikh Swaleh. Na kushukuru koti hilo nilikuomba tangu juzi unipe mimi, lakini sijui kwa nini. Na watu wa vyombo vya habari, nyinyi mna mikono mirefu katika hili. Bila shaka picha zetu mtazipanga vizuri kwa maudhui mazuri, lakini pia kwa vichwa vya habari visivyotisha watu. Manake kuna mambo mengine yanakuwa mazuri, upande wa habari unakuwa na sababu kidogo ya kuvuruga amani. Natarajia mtaandika vichwa vya habari vizuri kweli, vitatupamba, na hiyo mnashirikiana nasi katika amani hii. Asanteni sana na tunawashukuru wote pamoja.